Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Wale wangambo wanauliza mmewezaje? Wale wangambo wanajibu mnashindwaje? Wale wangambo wanauliza mmevukaje? Na ng'ambo inajibu mnashindwaje? Naam.
Karibu sana katika exclusive interview na mwimbaji maarufu kijana anayefanya vizuri sana. Ukiwataja vijana wanaofanya vizuri katika gospel music, basi huwezi kuacha kumtaja. Anaitwa Godfrey Steven. Mimi ni Margaret Michael, nikusihi tu tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Lakini pia usiache kulike, comment, share, subscribe ili uendelee kupata vitu vizuri zaidi. Habari yako brother?
Salama, Mungu ni mwema kabisa.
Habari ya huduma?
Mungu anasaidia sana sana.
Nikikutazama naona upole, ustaarabu, hekima. Kile ninachokiona kwa nje kinasadifu yale yaliyomo ndani.
Wengi wananiambia hivyo kwamba wewe jamaa ni mpole sana. Japo mimi sioni hivyo, ila yawezekana basi na mimi nakubali kweli nina upole fulani hivi ndani yangu na namshukuru Mungu pia.
Aisee, hongera sana kwa huduma.
Nashukuru sana sana.
Haikupi shida pengine unapofanya kazi yako watu kutake advantage kwamba kutokana na upole wako pengine kufanya vitu ambavyo wanajua kabisa nikimfanyia huyu hawezi kunifanya chochote?
Niliimba wimbo mmoja unasema unyenyekevu haimaanishi uwe mwoga, upole haimaanishi uwe mjinga. Kwa hiyo upole ni moja ya tunda la Roho Mtakatifu. Sio kila mpole ni mzembe au ni mjinga au hana mipaka yake. Kwa hiyo unapoona advantage basi tunahama kidogo alafu tunarudi kule. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu anayetuwezesha katika hali zote. Naam.
Hadi ukapata idea ya kuimba huo wimbo, pengine kuna jambo liliwahi kutokea kutokana na upole, unyenyekevu?
Ya kabisa kama ulivyosema, of course ukishakuwa mpole kwenye maisha ya sasa, kuna watu wanataka wa take you advantage kudhulumu maybe haki zako au kukuendesha wanavyotaka. Kwa sasa wanapokuja wakakutana na hali halisi ya kwamba upole ni tunda tu, lakini kwa bado tuna akili, tumepewa akili namna ya kusolve vitu, basi tunaweza kupita katika hali nyingi za maisha na tunamshukuru Mungu kabisa.
Aisee, kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa, najua unafahamika na watu wengi kutokana na kazi zako nzuri ambazo unazifanya. Kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa, Godfrey Steven ni nani?
Godfrey Steven ni mwimbaji wa mziki wa Injili nchini Tanzania. Namtumikia Mungu kwa njia nyingi, ikiwemo kubwa zaidi kwa njia ya uimbaji. Naam.
Katika nyimbo zako ambazo mimi binafsi nimeanza kufahamu ulipoimba ule wimbo wa Legendary. Sijajua kuna huo ndio uliokutambulisha au kuna wimbo mwingine ambao ulikutambulisha mbali na huo?
2019 huo ndio ulikuwa wimbo wangu wa kwanza kabisa kuachia na ulinipa kibali. Yaani baada ya kuachia tu ndio watu wakaanza kunifahamia hapo. Kwa hiyo ndio wimbo wangu wa kwanza kabisa.
Hongera sana, wimbo mmoja tu afu unakutambulisha, watu wanakufahamu, unaendelea mbele. Wimbo ule umekutendea kitu gani katika kazi yako hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Kwanza ninaupenda, lakini pili ni wimbo wangu wa tunasema ni wimbo ambao Mungu alinipa kwa sababu mle sikuimba sijui shida au matatizo au hali halisi ya dunia, ila nilimpa utukufu wote Mungu na ilikuwa ndio idea yangu ya kwanza, wimbo wangu wa kwanza umsifu Mungu. Kwa hiyo umenipa watu wapya, umenitambulisha, umenipa watu ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupitia Legendary watu wameweza kufahamu kwamba kuna mtu anaitwa Godfrey Steven. Naam.
Okay, na kuna kipindi fulani hivi kulikuwa kuna sintofahamu au kutokuelewana kati yako wewe na Mathias Walichupa kama sikosei. Mlishamalizana tofauti zenu au nini ilikuwa ni shida hapo?
Jana tu tumewasiliana, tunapiga story nyingi sana. Unajua maisha ya wanadamu, hata ndugu anayenitazama hapa hamna ambaye apishani na mwenzie. Umeona, ni maisha ambayo yapo. Yaani kupishana kupo. Haimaanishi kwamba umeokoka upishani na mtu. Mapishano yapo, ila yote ya yote tunamtukuza Mungu ambaye shetani ameaibishwa, ila kazi ya Mungu iko pale na watu wanabarikiwa kwa pamoja. Na umoja wetu bado ni mkubwa na kuna mambo mengi sana yanakuja. Kwa hiyo yajayo ni makubwa kuliko ile sehemu ndogo ya sintofahamu ambayo ilipita kati yetu. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ilipaswa iwe vile, kwa sababu ya mambo mazuri yanayokuja. Naam.
Safi, nafurahi kusikia kwamba mko vizuri kabisa, mko sawa, kwa sababu tunapotazama nyimbo zenu pia tunapona. Lakini pia kuna wimbo ambao umeuimba na Irene Uwoya. Tupe akapela kidogo afu.
Okay. Wale wangambo wanauliza mmewezaje, wale wangambo wanajibu mnashindwaje, wale wangambo wanauliza mmevukaje, na ng'ambo inajibu mnashindwaje. Naam.
Ni wimbo mzuri sana. Nilipoutazama kwa mara ya kwanza niliupenda. Ilikuwaje ukakutana na Irene Uwoya na mkafanya hiyo kazi?
Kwa maana njema kabisa, ni yeye aliyenitafuta mimi. Umeona, sio mimi niliyemtafuta yeye. Nilikuwa naenda kwenye huduma, akanitumia link. Ni mdau wa nyimbo zangu nyingi sana, ikiwemo Legendary, Still Not Young, anafanya challenge nyingi. Lakini aliponitumia link akaniambia kazi hii imenibariki sana. Natamani tufanye remix ya wimbo huu kwa sababu original ilishatoka. Kwa hiyo nilichukua nikaweka kwenye maombi, nikajipa muda. Mwisho wa siku nilipopata amani ya moyo, basi hatua zinazofuata zikafanyika mpaka kushuti video na baraka ya tunategemeana iko pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mungu alimgusa kwa namna yake ambayo hata mimi nilishangaa kwa sababu ni mbali sana, sikutegemea kwamba anapenda vitu hivi. Najua tu ni mtu ana show support ya kujirekodi. Lakini alipokuja mpaka na sio tu kusema tufanye, ananikumbusha vipi vipi vipi. Kwa hiyo utaelewa sio nguvu yake, ni msukumo wa Mungu ulio ndani yake. Na ninachoamini tu Mungu anaongea naye sana Irene kwa namna ambayo yeye anajua mwenyewe. Naam.
Haukupata ukakasi pengine kwa sababu sisi tumeshazoea kumuona kwenye Bongo Movie huko, mara pap tunamuona kwenye wimbo ambao mmeimba pamoja. Haukupata ukakasi wote pengine kutokana na jamii? Nakumbuka kuna mwimbaji wa nyimbo za gospel aliimba na Harmonize, maneno mengi sana yalijitokeza. Wewe hukupata ukakasi wote, na pengine baada ya kutoka kwa kazi hiyo ni maneno gani au ni vitu gani ambavyo ulivipitia?
Unatakiwa uwe makini sana katika kila hali na kila mali. Mwisho wa siku wote ni wa Mungu. Kwa maana gani? Ndio maana nilisema kwamba aliponipa sikukurupuka kufanya. Nilijipa muda, nikaomba, nikapata amani ya moyo. Na katika kolabo ambazo zimefanyika na watu labda kama hao watu wanavyowatazama, ya kwangu haikuwa na maneno mengi sana tofauti na zingine ambazo tunazisikia. Umeona, japo hayakosi. Lakini namshukuru Mungu. Sidhani kama utasikia maneno zaidi ya 10 kuhusiana na kazi yangu mimi na Irene. Comments nyingi ni za baraka kuliko za kuiponda ile kazi. Kwa hiyo utaelewa kwamba ni ipo kimungu. Naam.
Irene Uwoya sasa hivi ni mchungaji, unazungumziaje hili swala?
Sio mchungaji, mimi ninavyoelewa ni ana ministry. Umeona, mtu yote anaweza akawa na ministry. Ministry yake ni zaidi tu ya, yani sio uchungaji, unajua ni kitu fulani hivi, ni wito. Watu wanamuita mchungaji kwa sababu anasoma neno, anatafsiri neno, anaongea na watu. Ila mimi ninachoelewa ni ana ministry ambayo inasaidia watu, sawa, lakini pia anaongea neno la Mungu kama mtu mwingine yeyote anaweza kaongea neno la Mungu. Unajua wote ni watumishi wa Mungu. Inategemea tu majira sahihi na wakati uliopo. Kwa hiyo tujui yeye na Mungu wake wakiwa binafsi wanaongea nini. Kwa hiyo naamini Mungu kuna namna anamsemesha mpaka anafanya hayo. Kwa hiyo Mungu ambariki.
Amina. Na unaonaje upepo wa nyimbo za Injili kwa sasa hivi? Kila kuitwapo leo waimbaji wanaibuka wapya, watu wanafanya vitu vikubwa. Unaonaje upepo huu?
Tunamshukuru Mungu, hatuko kama zamani, tunasogea kila siku. Sio kwamba zamani walikuwa hawafanyi vizuri, walikuwa wanafanya vizuri, lakini pia tunakubali kuna sehemu Tanzania tunaenda. Kwa hiyo Mungu awabariki watumishi wenzangu, tuendelee kupush kwa ajili ya utukufu wake peke yake. Naam.
Live performance sasa hivi ndio habari ya mjini. Watu wengi waimbaji wengi wa gospel sana sana wanafanya nyimbo za live kwa sasa hivi. Wewe kwa upande wako umeshawahi kufikiria hilo au umeshalifanyia kazi hilo, na pengine labda tutarajie kitu chochote kutoka kwako?
Mimi nikialikwa mahali popote huwa ninaimba live. Ila tu ambacho sijafanya ni ile kuandaa sasa ibada kwamba Godfrey Steven ameandaa ibada ya live recording ambayo nitakuja kufanya, ila kwa majira haya bado sifanyi kwa sababu wengine wanafanya, kwa sababu Kila mtu ana namna ya kusemeshwa kwake na Mungu wake wakiwa wenyewe, sawa. Kwa hiyo sio kwa sababu wengine wanafanya na wewe ufanye, utaharibu. Fanya kwa sababu Mungu amekuruhusu ufanye. Ya. Kwa hiyo wanaofanya kwa mikumbo wengi wanajua matokeo vizuri sana kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo tusifanye kwa sababu tu fulani anafanya. Kila mtu ana calling yake, kwa sababu mkate wa gospel ni mpana sana na kila mtu ana sehemu yake ya kumega. Kwa hiyo kama Mungu amekusomesha kufanya, nitafanya pia.
Godfrey Steven ni mtu wa wapi? Ni wa hapa hapa Dar, mzaliwa wa hapa au wa wapi?
Ni mtu wa Tanga lakini nimekulia Dar toka shule, toka chekechea ya mpaka sasa hivi hapa.
Huduma rasmi umeanza mwaka gani?
2019. Ila nilikuwa naimba imba tu hapo nyuma. Sielewi hata naimba nini.
Mara ya kwanza kabisa kuingia studio nakumbuka ilikuwaje?
Nilikuwa naelewa studio ni sehemu ambayo ukishika mic unaimba A Z. Na hata nilivyoanza kuimba, nilivyoambiwa tu haya tap record, nilirekodi mpaka mwisho non stop. Producer akaniambia umefanya vizuri, haya tunaanza kurekodi sasa. Kwa hiyo nikajifunza, kumbe unatakiwa record part kwa part, part kwa part. Ila ilikuwa ni moment fulani nilikuwa naitamani sana na ndo mara ya kwanza. Kama vile mtu anavyoishi kitu chochote kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa baraka sana.
Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, bila shaka umeyafahamu machache kati ya yale mengi ambayo Godfrey Steven yanamuhusu. Mimi ni Margaret Michael na pengine tupo ukingoni mwa mwaka 2024. Una lipi au mashabiki zako watarajie nini kutoka kwako?
Kwanza leo saa 9 alasiri natarajia kuachia wimbo mpya unaitwa AE. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula. Tunahesabu tu masaa kadhaa hapa ili uweze kuachiliwa kwa ajili ya kufunga mwaka sasa. Alafu Januari pale napo Mungu mwema tutawapokea na baraka nyingine tena. Naam.
Kwa hiyo mtazamaji, kaa mkao wa kula, unaambiwa leo wimbo mpya unaachiwa, basi kaa mkao wa kula kwa ajili ya kusikiliza wimbo mpya kutoka kwake Godfrey Steven. Mimi ni kushukuru sana kwanza kwa kutukubalia kuja kufanya interview na wewe. Tutakapokuhitaji wakati mwingine basi usisite kutualika.
Karibu sana. Karibuni sana sana. Mungu awabariki. Nashukuru.
Pengine neno la mwisho ambalo pengine sijalitamka hapa au sijaliuliza, unatamani mtazamaji wako aweze kulisikia?
Wale wote ambao wanabarikiwa na kazi ambazo nazifanya, Godfrey Steven, wewe ni mtu muhimu sana katika huduma yangu. Zidi kuniombea, zidi kunitakia baraka. Lakini pia usiache kusubscribe, usiache kushare baraka za nyimbo ambazo nafanya na watu mbalimbali na ndugu zako. Nawapenda sana, nyinyi ni watu muhimu kwa huduma yangu na Mungu awabariki sana. Naam.
Amina. Asante sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Hadi kufika hapa tunakuwa hatuna la ziada. Nikutakie wakati mwema hadi wakati mwingine. Bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.